رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, leo katika siku ya Ijumaa tuna mgeni kutoka nchi ya Yemen, Alhabib Ali Mubarak bin Ali al-Mashhur kutoka Yemen, Bahrain, kutoka University ya Usafiri, University ya Huko, na insha Allah taala tutakuwa na yeye katika khutba yetu leo, na tuwe makini katika kusikia khutba hii insha Allah taala. Tafadhali.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. نسأله سبحانه وتعالى أن يهدينا وإياكم لحقيقة الخدمة والنصرة لهذا الدين على الوجه الذي يريده ربنا، وكما أرشدنا وعلمنا نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kutuombea Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa na sharafu ya kutumikia na kunusuru dini ya Mola subhanahu wa ta'ala kama alivyotuelekeza Mola na kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
هذا الدين المبارك جعله الله سبحانه وتعالى خاتما للأديان، وهو الدين الذي يحمل شرف وأساليب المعالجة التي ارتضاها الله سبحانه وتعالى أن تكون لهذه البشرية خير مثال يحتذى ويقتدى به.
Asema hii dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiambia na ametujalia kuwa ndio dini ambayo kwamba itakuwa yenye kutatua matatizo yote ambayo kwamba mwanadamu anaishi katika maisha yake kupitia mwongozo na mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فجعله الله تعالى دينا قيما على كل الأديان،
Mola subhanahu wa ta'ala akajalia ndiyo dini ambayo kwamba yenye kuwa mwongozo kuzidi dini zote zilizotangulia kabla yake,
وراعيا لحاجة الإنسان،
na dini ambayo kwamba yenye kuchunga mahitaji ya mwanadamu,
ومصلحا للعلاقات، ومقيما للواجبات التي تنهض بها الأمم.
na dini ambayo kwamba yenye kutengeneza mahusiano baina ya watu kwa watu na baina jamii ya jamii ambayo kwamba itachunga maslahi yao na alama zao.
في كل ما أوجب الله وألزم.
Katika mambo yote aliyofaradhisha Mola subhanahu wa ta'ala na kufanya
فالعبادة في الإسلام لها فلسفتها الخاصة،
ibada katika Uislamu ina maana yake ambayo kwamba ni maana hasa,
فمثل اجتماعكم في هذه الساعة المباركة تستعدون لأداء صلاة الجمعة هو اجتماع فيه وجه من التعبد والعلاقة ببعضنا البعض وصلتنا ببعضنا البعض وتآلفنا مع بعضنا البعض.
kama vile kukusanyika kwetu katika siku ya leo Ijumaa, katika ibada kama hii Ijumaa ni mkusanyiko ambao kwamba ni moja katika sampuli za ibada, kando na kule kuswali peke yake, kule kukutana mwisho katika Jumaa mpaka Jumaa, mahusiano kama hayo ni katika jumla ya ibada kuelekea Allah subhanahu wa ta'ala.
والتزام الإنسان في طاعته لله سبحانه وتعالى بإقامة الصلاة على وجهها كما أمر الله وظيفة تضبط له حياته وتعبده.
Na Muislamu kushikamana na ibada aliyopewa katika sala, kuswali kila swala kwa wakati wake na kuchunga nyakati za swala. Asema hii yamlea mwanadamu kujua kupanga wakati wake na kufanya kila kitu kwa wakati wake.
وهكذا سائر العبادات، جميع عباداتنا هي في الأصل قائمة على تحبيبنا إلى الله وتحبيب مولانا إلينا.
Na hii ndivyo ilivyo ibada zote. Ibada zote
ما فيها من ترتيب شؤون حياتنا الدنيوية وإقامة الأسباب على مراد الله سبحانه وتعالى.
Na pia vile vile mpangilio ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea katika maisha yetu, katika kupanga sababu na kuangalia mambo kwamba yatakuwa na maslahi yetu katika maisha yetu ya duniani.
والحياة شأنها التغير وسرعة جريان هذا التغير وحصوله.
Na maisha haya aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia yake na maisha yake ni maisha kwamba kila siku yaenda yakibadilika, na mabadiliko haya yaenda kwa haraka sana kwa muda wetu wa sasa.
والإنسان يمر في علاقته بحياته وبعمره في عدد من المراحل التي يتقلب بين أطوارها.
Na mwanadamu katika maisha yake kuanzia kuzaliwa mpaka kukua kwake hupitia steji tofauti tofauti za mabadiliko, kuanzia siku fulani kwa kila wakati mwanadamu katika kukua kwake kupitia mabadiliko na mabadiliko,
فبعد أن ينتقل من صلب أبيه إلى حاضنة الأم
kuanzia akitoka katika mgongo wa babake na aingie katika kubura, kuingia katika uzazi, kizazi cha mama,
وينشأ طورا بعد طور،
na akaanza katika kizazi cha mamake kukua muda baada ya muda,
يؤول بعد ذلك إلى مرحلة متقدمة من العمر.
kisha baada ya pale ikafika mpaka marhala ya umri uliotangulia.
ومنهم من الناس من لا يصل إلى مرحلة متقدمة من العمر،
Na miongoni mwa wale kuna wale ambao kwamba hawafiki katika umri wa mbele katika maisha,
يفجأه الأجل.
iwafa kabla wakati huo.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Waambie kuwa mauti yale ambayo kwamba mnayakimbia mauti kama yale hakuna budi mtayapita,
وينتهي دوره في الحياة.
na huisha kazi yake katika maisha haya.
وهذه الحياة المحدودة في الزمان
Na maisha haya kwa kwamba yako na kipimo katika muda,
يمر الإنسان فيها بتقلبات وأطوار مختلفة.
mwanadamu hupita katika umri wake katika mabadiliko na zama tofauti tofauti.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد.
Sasa maisha ya dunia ni machezo na kupambana na mapambo na kujifakhiri na kushindana baina yenu kwa mali na watoto.
هذا التقلب في أطوار الحياة وعلاقة الإنسان في مراحله العمرية بالحياة يضعنا أمام إدراك أن هذه الحياة لا تدوم على حال.
Huku kubadilika katika maisha ya mwanadamu kutoka umri mpaka umri mpaka muda, yakionyesha kuwa hakika kuwa sisi binadamu katika haya majukumu na maisha katika maisha yetu, lazima kuwatokea siku maisha haya katika maisha.
وإذا كان شأن الحياة هكذا،
Na ikiwa maisha jambo lake ni hivyo kuwa yamekuwa machache,
فما الذي يضبط لنا علاقتنا بها؟
basi kitu gani kwamba kitapima kitaweka kipimo kwa alaka yetu sisi na baina maisha.
لأن الله تعالى قسم العباد إلى أنموذجين،
Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya waja kwa sampuli mbili.
فجعل منهم الطائع وجعل منهم العاصي،
Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya waja kwa sampuli mbili, katika waja wake kuna ambao kwamba ni kufanya taa na katika waja wake kuna ambao kwamba ni kufanya maasi.
وجعل لدى الإنسان استعداد يأخذ به إلى الطاعة واستعداد يأخذ به إلى المعصية،
Na akamwandaa mwanadamu kama huyu kuwa ana uwezo wa kwamba anaweza kumchukua yeye katika kufanya taa na ana uwezo wa kwamba anaweza kumchukua yeye katika kufanya maasi.
فهو معني باختياره
Kwa hivyo yeye ana uchaguzi Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia kuchagua baina kufanya ibada na baina kufanya maasi.
وهو ميسر، أي لديه قبول للخير وللشر.
Na yeye kwa hivyo ameumbwa ana uwezo wa kuweza kufanya kheri na kufanya shari.
وتطور الحياة وتناميها،
Na maisha namna yanavyobadilika na yanavyokuwa,
ولا سيما مع مرحلتنا المعاصرة
hasa hasa katika zama zetu ambazo kwamba za kisasa za modern life,
التي انفتحت فيها أسباب الحياة الدنيا
ambapo kwamba tumekumbuka zaidi katika maisha zama zetu kwa sababu ya maisha ya dunia.
وتنوعت فيها أسباب الإقراء فيها أسباب الإغراء، الإغراء الشيطاني والغواية.
Na zimekuwa nyingi sampuli nyingi sababu za shetani kubuni wanadamu
فصرنا نعايش هذه الأسباب والتدخلات الشيطانية في كل أسباب حياتنا،
wakatuishi katika maisha yetu hii sababu za ikhlas za shetani katika kila nyanja ya maisha yetu,
في علاقتنا الدينية
katika uhusiano wetu na dini yetu,
وفي علاقاتنا الأسرية
katika uhusiano wetu na familia zetu,
وفي علاقاتنا الاجتماعية
na katika uhusiano wetu wa kimaisha kutangamana na watu wa nje,
وفي علاقتنا وحياتنا الاقتصادية
na katika alaka ya uhusiano baina ya maisha yetu na uchumi,
وفي كل مظهر من مظاهر الحياة وعلاقة من علائقها.
na katika nyanja zote za maisha ambapo kwamba zinabeba katika hali kama hiyo.
إذن فنحن في حاجة إلى مادة من الشريعة والدين تضبط لنا التعاطي مع هذه الحياة المتغيرة.
Kwa hiyo tuna dharura ya kuweza kujua kitu gani katika dini yetu ambapo kitaweza kutuwekea alaka ya uhusiano wetu baina ya maisha haya ambapo yanaweza kubadilika.
وهل في القرآن والسنة ما يساعدنا على ذلك؟
Na je, kwenye Qur'ani na Sunna hadithi za Mtume sallam kuna yani maswali kwamba tusaidie sisi kupambana na maisha ya sasa na mabadiliko yake?
نتفق أولا أو نوجد قاعدة نبني عليها تأسيسنا لهذا الكلام الذي نتحدث فيه.
Kwanza tujenge msingi na kwamba tukajengea na dini yetu kwa mazungumzo haya ambayo tutakayozungumza.
الله تعالى يقول في كتابه الكريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema yangu juu yenu nyinyi na nimewaridhia Uislamu kwa dini yenu.
والدين المكتمل الذي ارتضاه الله تعالى لنا
Na dini hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kwa dini yetu sisi
دين يستوعب كل ما نحن في حاجة إليه في الحياة،
ni dini ambayo kwamba imekusanya yote tunayohitajia katika maisha yetu ya sasa,
حتى ما يطرأ في أمور الاكتشاف والمستجدات والتقدم التكنولوجي وتطورات الحياة، الإسلام قد وضع فيها وجهة نظر وحدد لها الضوابط.
hata yanayotokea sasa hivi katika uvumbuzi na maendeleo ya teknolojia, yote haya katika Uislamu yamewekewa vipimo vyake na mwongozo wake.
لكن تظل الحالة التي نبني فيها فهمنا عن الدين هي التي تحتاج منا إلى إعادة نظر.
Kwa hiyo katika dini kila kitu kimezungumzwa, lakini tunategemeza ufahamu wetu katika dini yetu na kuisoma na kuangalia mambo gani ambayo yataweza kutusaidia sisi kufahamu maendeleo yanayotokea.
فما أصابنا اليوم إشكال في فهمنا لتديننا،
Hiyo shida yetu sisi leo sio katika dini, bali katika ufahamu wetu katika ufahamu dini yetu,
حتى صرنا نعيش حالة نمارس فيها أمية دينية.
mpaka tukafika katika maisha yetu katika hali ambayo kwamba tutaishi na illiteracy katika dini yetu.
والأمية الدينية التي أصبنا بها نحتاج إلى إيجاد سبل لمعالجتها.
Na hii illiteracy ya kutofahamu dini yetu na kutoijua dini yetu, twahitaji kuweza kuzidi kufahamisha wetu na kurudi kuifahamu dini yetu vizuri.
وإذا نظرنا إلى امتداد هذه الحياة
Na tukiangalia katika namna maisha haya yanavyopanuka na kuenea,
ونظرنا إلى ما يدور فيها،
na tukiangalia yanayotokea ndani yake,
نجد أن النبي عليه الصلاة والسلام
tutapata kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
وآله وأصحابه وبارك وسلم
na familia yake na masahaba zake na Mola subhanahu wa ta'ala na amani yao,
يوصف المراحل وما يجري فيها من تحولات.
kwa Mtume ameeleza stage zote zinazopitikana yatakayotokea matukio ndani yake.
وقد شخص النبي عليه الصلاة والسلام 7 علل،
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akabainisha matatizo saba yatakayotokea,
ووضع مشروعا لهذه الأمة قائم على 7 أركان
na akaweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam project katika umma huu ambao kama imejengewa misingi saba,
نسميها في علمنا النبوي
Tunaita misingi haya saba katika elimu yetu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
مشروع المبادرات النبوية السبع.
project ya initiative saba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
المبادرات النبوية هي الرؤية التي أعاد من خلالها رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تقييم الواقع ووصفة المعالجة.
Hizi zote ni initiative ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziweka ndio zinabeba vision na ruya na mtazamo wa kuweza kutatua na kuangalia kutangaza matatizo yanayotokea katika maisha yetu.
فنجد فيما رواه الإمام الترمذي
Twapata katika hadithi iliyopokea Imam Tirmidhi,
حديثا عن رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله
hadithi iliyopokewa kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallam,
قال: بادروا بالأعمال سبعا،
fanyeni haraka kwenye kutenda mema mambo saba.
فهل تنتظرون إلا فقرا منسيا
Je, masubiri isipokuwa umaskini ambao kwamba utawasababisha yenu,
أو غنى مطغيا
au utajiri ambao kwamba utawapelekea kufanya dhulma,
أو مرضا مفندا
au maradhi ambayo kwamba yatamdhoofisha mmoja wenu,
أو موتا مجهزا
au mauti ambayo kwamba yako tayari kuwafikia,
أو الدجال فشر قائد ينتظر،
au masubiri dajjal ambayo kwamba ni kibaya kinachosubiriwa kama yeye hakuna,
أو الساعة والساعة أدهى وأمر.
au masubiri kiama na kiama ni kizito na uchungu.
سبع قضايا
Mambo saba
حينما نربطها بالواقع
tukiyafungamanisha mambo haya saba kwenye hadithi na maisha yetu ya leo,
نجد النبي يستهل هذا الحديث بمشروع المبادرات،
tunaona kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza mwanzo wa hadithi hii kwa project ya kuinitiate mambo mazuri.
فيكرر أمر المبادرة وطلبه من الأمة
Akawa Mtume yuwarejelea neno la watu walifanya haraka katika kutaka huko kufanya mambo haya na kulipiza katika kama hii mara saba.
7 مرات، فيقول:
Tunasema
بادروا بالأعمال،
fanyeni haraka kufanya mema.
والله يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم،
Allah anasema kwenye Qur'ani, fanyeni haraka na kimbieni katika kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ويقول: واستبقوا الخيرات.
Anasema fanyeni shindaneni katika kufanya kheri.
ثم يقول عليه الصلاة والسلام:
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
فهل تنتظرون إلا فقرا منسيا؟
masubiri nini isipokuwa umaskini ambao kwamba utawasahauzisha dini yenu.
رسول الله لا يخوفنا بالفقر،
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutishi kwa umaskini,
لأن التخويف من الفقر وسيلة الشيطان،
sababu kuwatishia watu kwa umaskini ni mbinu ya shetani.
والله تعالى يقول: الشيطان يعدكم الفقر.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema shetani awaogopesha ninyi maskini,
وكل المشاريع التي ترتبط بمنهج الشيطان
na projekti zote ambazo kwamba zinafanana na mfumo wa shetani,
تحمل مشروع الفقر للبشرية
projekti zote shetani anazoleta huwa ndani yake zinakuleta umaskini katika binadamu
وتدمر الإنسان حتى لا يكون منتجا،
na yenye kuvunja mwanadamu na kumdhoofisha mpaka asiwe ni mwenye kuwa mtu ambaye kwamba ni mwenye kuproduce kitu na mtu ambaye kwamba ni mwenye kufanya kuleta na kitu katika maisha yake,
وتضع العراقيل
na mwenye kuweka obstacle katika maisha yake kwa kimalizi.
وتشجع على التعامل الاقتصادي المنحرف
Na shetani fikra zake hueneza katika kufanya kuambiana na uchumi kwa fikra ambazo sio sawa,
من خلال الربا وأسبابه
kama mfano wa riba na sababu zake,
والتعاملات المالية والنقدية المحرمة
na kuambiana kiuchumi katika mahala ya kwamba ni haramu iliyoharamishwa,
وإشاعة التداعي على ثروات الأمم
na kueleza watu kuvamia na kunyanyasa watu katika rasilimali zao,
والفقر المسيس.
na umaskini ambao kwamba uko politicized,
وليس هناك من فقر اضطراري،
wala sio umaskini ambao kwamba ni wa kweli na udharura kwamba unapatikana.
الفقر اختيار.
Umaskini, hakuna umaskini ambao unalazimishwa kwa umaskini. Wewe mwenyewe ndio kuchagua na kutaka kubaki kwa maskini.
ولهذا عرضت على النبي جبال مكة أن تكون له ذهبا، فأبى واختار أن يجوع يوما ويشبع يوما.
Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikawa tayari na Allah subhanahu wa ta'ala majabali ya mambo yote ya utumishi wa dhahabu, lakini Akasema la, atabaki katika umaskini, siku moja atakuwa na njaa, siku moja atashiba.
والله يقول:
Na Mola Subhanahu wa Ta'ala asema
وقدر فيها أقواتها،
katika ardhi kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia riziki katika ardhi, kila mtu kupata riziki ndani.
قسم المعيشة بين العباد
Amegawanya maisha katika wanadamu na akafanya watu wote kuwa wanapata riziki zao kwa usawa.
وساوى بين الناس. لكن الخلل وارد علينا من خلال تدخلات الشيطان وإفساده.
Lakini tatizo inatoka kwa sisi kupitia kuingilia shetani na fikra zake na kuharibu maisha ya wanadamu.
وقضية هذا الفقر المنسي
Na hii ambayo kwamba inazungumza umaskini ambao kwamba utakusahauzisha dini yako,
مادة الفقر التي تصيب الشعوب،
ni umaskini ambao kwamba utawazibu na wanadamu.
فينسى الإنسان معها وظيفته
Mwanadamu akipatikana maskini kama huu atasahau jukumu lake katika dini yake
وواجباته ومسؤولياته الدينية
na majukumu yake katika dini yake
ومطالبه الحياتية
na mambo yanayohitajika katika maisha yake
وما يتعين عليه من أولويات الحياة،
na yale yanayomlazimu katika priorities za maisha yake,
ليحبس في الاسترقاق لمواد الدنيا.
akawa akafungwa katika utumwa wa kutumikia mambo ya dunia.
ولهذا قال رسول الله: والله ما الفقر أخشى عليكم،
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi wallahi, kwa siwaogopeni kuwa maskini,
ولكن أخشى أن تبسط الدنيا.
lakini ninachowahofia nyinyi ni kuwa mkunjuliwe dunia.
النبي يقول أن الدنيا تتسع أسبابها،
Mtume anasema kwa dunia kuna sababu za riziki zitakuja zikipanuka,
ولكنه في مشروع المبادرات السبع يحذرنا من هذا الفقر المسيس،
lakini katika hadithi hii kwamba kuna maskini saba kama haya ya kufanya mema katika haraka, kufanya haraka katika mema, akitahadharisha na umaskini
ويوجه فكرنا
na iwatuelekeze fikra zetu
للنهوض بمشروع المعالجات
tuinuke na kuja na fikra ya kutatua matatizo
التي نهيئ من خلالها أسباب معيشتنا وما نحتاج إليه في توازننا الاقتصادي لتلبية متطلبات حياتنا.
katika kuleta fikra na kutatua umaskini huu na kuleta na sababu ambazo zitaweza kuleta riziki katika maisha kwa usawa.
هذه أول المبادرات، مبادرة المعالجة لقضية الفقر المنسي.
Na hii ndio msingi wa kwanza ambao kwamba kuleta kutatua matatizo ya kiuchumi katika jamii.
ثم تأتي المعالجة الثانية،
Kisha itakuja jambo la pili kwamba ni dawa tutasema na kusema katika hali kama hii.
ويتحدث النبي عن الغنى المطغي،
Mtume kwanza anazungumzia utajiri ambao kwamba wenye kusahauzisha pia kwenye dhulma.
الفارق الاقتصادي الكبير بين طبقات المجتمع في مسألة الغنى ومسألة الفقر.
Tofauti kubwa inayopatikana katika jamii yetu leo baina utajiri wa watu waliokuwa matajiri sana na wengine umaskini wao wako chini sana.
والغنى المطغي أحد الظواهر التي رصدها رسول الله ووضع المعالجة لها.
Na hii utajiri ambao unazungumzwa hapa ni katika matarajio magumu ya mtoto wetu ambao kwamba Mtume ameyatambua na akaleta dawa yake.
هذه قراءة اقتصادية من رسول الله
Na hii ni economy analysis kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
تربطنا بسعة الدين في تقييم الواقع.
ambayo yatuonyesha sisi kuwa dini yetu una upungufu sana katika kufahamu kwamba tunaishi ndani yake.
وظاهرة الغنى المطغي
Na hii fikra kuenea kwa utajiri ambao kwamba kuzidi fikra na kudhulumu watu,
يوجه النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته لمعالجتها
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza namna ya kutatua tatizo kama hili
من خلال المشاريع الاقتصادية وإيجاد الكفالات والأوقاف
kutokamana katika kuweka project za kiuchumi na kuweka auqafu katika mujtama na kutoa zaka na kutoa sadaka
والزكاة والصدقة والتكافل الاجتماعي
na kushikana na kuungana katika jamii kusaidiana,
والمشاريع التي تتضافر فيها رؤوس الأموال مع الأيدي العاملة.
na project ambazo kwamba watu watashikamana kuleta neno na kuwagusa nani kwa Mtume sallam akagusa kwa moja kwa moja
أحسن الدعاية والتسويق.
ametumia njia nzuri katika kufanya matangazo na kufanya marketing.
جاء إلى رسول الله قال: هذه دراهم يا رسول الله، هذا درهمك وهذه اثنين ربحتها من بيعها.
Akamwambia kwamba hizi ni mara tatu, hii moja ni yako sina mbuzi, hizi zingine ni faida nimepata.
قال له النبي: أربح الله تجارتك.
Mtume akamwambia Mola aijalie biashara yako imekuwa na faida nyingi sana.
صار الرجل كما يروون عنه الصحابة إذا أخذ التراب وقال: من يشتري هذا التراب؟ يشترونه الناس.
Kwa dua hiyo ya Mtume kwa Mungu aibariki na ajalie faida ya biashara nyingi, akawa yule mtu masahaba alipokea akishika mchanga akisema nani atanunua, watu wanunua mchanga alioshika yule.
بركة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم.
Kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الإسلام يضع المعالجات،
Kwa hivyo Uislamu ni kama hivi tulivyoona hivi kwa Mtume kuwa Uislamu waleta suluhisho katika matatizo.
فيمنع من التنمية المفرطة للمال
Yakataza Uislamu kwa mtu kupata mali kwa utajiri kupita kiasi na wengine wasipate kitu,
واتخاذها في غير سبيلها،
na kisha kutumia haya mali ya kwamba utajiri kupita kiasi na kutumia njia ambazo si sawa.
ويمنع من الفقر والقبول والاستسلام للرضوخ لمعطيات الدنيا وما تفرضه المراحل على الإنسان من أساليب الفقر المسيس.
Na vile vile kama kukataza utajiri kupita kiasi ambao kwamba ni utajiri maana mengine, na vile vile Uislamu umekataza umaskini kwa kukubali umaskini, hata Uislamu haukubali mtu kwa maskini, wala mtu kwa maskini. Vile vile Uislamu haukubali mtu kuleta siasa za kuzidisha njaa katika mujtama kwa kukataza na kutahadharisha kutokana na manhaj ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ثم يقول عليه الصلاة والسلام:
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema,
فهل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفندا؟
mwasubiri nini katika kusema faqran musiyan au ghinan mutghiyan au maradan muqannadan, maradhi ambayo yanamdhoofisha mmoja wenu.
المرض ظاهرة من الظواهر التي تنتشر في أخريات الزمان،
Maradhi ni katika mambo ambayo yanaenea zaidi maradhi katika zama za mwisho,
المرض الذي يضعف الاستعداد عند الناس،
maradhi ambayo kwamba yanamfanya mtu hana maandalizi yake yakadhoofika katika maisha yake.
سواء كانت الأمراض التي تنتشر في المجتمع مما لم يكن معهودا في الآباء،
Na maradhi hayo mengine ni maradhi ambayo kwamba yatakuja katika zama za mwisho, ni maradhi mapya ambayo kwamba hayakuwa katika wakati wa wazee wetu nyuma,
أو كانت الأمراض التي ممكن نقول لكم تصنع
ama mengine kwamba maradhi mengine ni maradhi ambayo yenye kutengenezwa na kuundwa
وتطور في المختبرات.
na yakawa develop na yakatengenezwa katika laboratories, katika maabara.
وهذه ظاهرة اليوم موجودة في عصرنا وزماننا الحاضر.
Na jambo hili katika wakati wetu huu lipo kuwa maradhi yaundwa na yatengezwa,
ومن الأمراض المفندة
na katika sampuli maradhi kama haya ambayo kwamba yanamdhoofisha mtu,
الأمراض الفكرية
maradhi ya mawazo, sio maradhi ya kimwili, maradhi ya mawazo
التي تصيب العقل والتفكير والعلاقات.
ambayo yanampata mtu katika mawazo yake, namna ya kufikiria kwake na katika akili yake.
وجزء من هذه الأمراض التي استشرت اليوم في المجتمع
Na katika baadhi ya maradhi kama haya ambayo yameenea katika jamii,
منتشرة في علاقة المسلمين،
imeenea katika alaka ya uhusiano wa Uislamu
وصار لها حضور حتى في المساجد والمنابر،
na yakawa yamefika mpaka ndani ya misikiti mpaka kwenye mimbar,
وتفعل مادتها
na yanahimizwa kwa haya kuenea
بلغة الصراع والإثارة.
kwa maneno kwamba kuleta kuincite na kuleta magombano baina watu.
وهذا ما سماه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم
Na hii ndio kwamba Mtume aliyeita maradhi kama haya
بالتحريش.
kuchochea na kuchochea, kufanya uchochezi katika jamii.
نرجع إلى القرآن قليلا.
Turudi katika Qur'an.
يقول الله تعالى في كتابه المبارك الكريم
Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an,
عن الشيطان: إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah asema kuwa shetani awaita watu wake wawe katika watu wa moto.
السعير معناه الأساسي جهنم،
Hii sahihi katika maana yake ya msingi ni kuwa ni katika sampuli za jahannam moto.
فالشيطان صاحب مشروع يمهد الطريق لأتباعه للوصول إلى هذه النهاية.
Kwa hivyo shetani projekti yake ni waandaa watu wake wafike katika mwisho wao siku ya mwisho katika motoni.
لكن هناك سعير في الدنيا.
Lakini duniani pia kuna sairi.
ما هو السعير؟
Nini maana ya sairi?
في اللغة السعير رفع وتيرة الأشياء ورفع التوتر.
Sahihi katika lugha ni kuinua, yani
التوتر ورفع وتيرة الشيء.
kwa kitu kiko chini, wewe ukainua uchochezi na watu, ukafanya watu jambo dogo limelala ukaliamsha lile jambo ukalileta sasa hivi kwa watu wa kiama.
اليوم نحن نرى سعيرا عاطفيا وإلهابا للمشاعر
Leo watu wengine wajaribu kuincite na kuamsha hisia kwa katika nyoyo zetu,
أحرق قلوب وبواطن كثير من الشباب
kwamba imesababisha kuumiza katika nyoyo za watu wengi,
بسبب انتشار المشاهد والصور وما يرونه ويشهدونه من اللهيب العاطفي وتحريك غرائزهم وشهواتهم.
kwa sababu ya mambo kwamba wanayaona katika shaha mambo ya matamanio barabarani yaliyopo kwamba yanainua, yanachemsha hali ya hisia za vijana katika mujtama.
الله أمرنا بأن نقض البصر
Allah ametuamrisha tuinamishe macho na tuhifadhi nafsi zetu na ulimi wetu na mikono yetu na moyo,
ونحفظ السمع واللسان واليد والقلب، كل أولئك كان عنه مسؤولا.
yote hayo utakuja Allah subhanahu wa ta'ala.
لكن الشيطان لا يقبل إلا أن يسعر،
Lakini shetani hakubali isipokuwa kuinua hali ya uchochezi,
يوقد لهيب العاطفة
awasha moto wa emotions katika nyoyo zetu na moto wa tabia
ولهيب الطبع في نفس الإنسان حتى يسقطه ويوقعه في الموبقات
katika nafsi ya mwanadamu mpaka amwangushe na amuingize katika mambo yenye kumwangamiza,
التي تضر فاعلها،
ambapo kama yatamdhuru mwenye kufanya,
سواء كان مسلما أو كان كافرا،
awe mwenye kufanya ni Muislamu au ni kafiri.
بغض النظر عن قضية الاعتقاد.
Tofauti na haijalishi awe Muislamu au kafiri, akili yake ni gani, lakini mwenye kufanya kama hayo itakuwa itamdhuru.
فالمسألة هنا قيمة اجتماعية
Kwa hivyo kinachohusu hapa ni kuwa hii tabia katika mujtama,
مع كونها قضية تعبدية،
pamoja na kuwa ni jambo katika dini kufanya ibada.
فمن يؤمن يثاب، ومن يكفر يعاني ويجد الآلام في الحياة.
Yule mwenye kuamini atapata thawabu, na mwenye kufuru atakuwa mwenye kuumia na kupata maumivu katika maisha yake.
جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام
Anakuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
فقال: أريد أن أدخل في الإسلام، لكن ائذن لي في خصلة،
nataka kusilimu. Akamwambia, mimi nataka kusilimu, lakini nataka uniruhusu nifanye kitu kimoja,
أريد أن أفعل الزنا.
nataka kuzini.
فقال له النبي:
Mtume akamwambia sallam,
ألك امرأة؟ لك امرأة؟
una mke?
ألك أم؟
Je, una mama?
هل لك بنت؟
Je, una msichana?
قال: ماذا تفعل لو رأيت من يفعل الفاحشة في أهلك؟
Mtume akamuuliza, utafanya nini ukiona mtu ambaye kwamba afanya kitendo kama hicho cha zinaa na mke wako ama mamako au bibi yako?
قال: لا أرضى.
Akasema sitokubali.
قال: وكذلك الناس لا يرضون.
Akasema wewe ukubali kufanya mamako na bibi yako na mke wako, na vile vile watu hawaridhiki kuwafanyia mama zao na bibi zao.
فذهب النبي وذهب الرجل ولقيه رسول الله بعد 3 أيام،
Mtume akaenda na yule kijana akaenda zake, kisha Mtume akaja akaonana naye tena baada ya siku tatu.
فسأله وقال له: ما فعل جملك؟
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ngamia wako afanya nini?
قال: عقله الإسلام،
Akasema ngamia wangu wamefungwa na Uislamu,
أدبه الإسلام.
yaani Uislamu umemuongoza katika adabu.
هذه معالجة المرض المستشري في الشعوب.
Kwa hivyo hii ni moja katika matatizo, suluhisho ya kutatua matatizo yaliyoenea katika mujtamaa.
ثم قال النبي: أو موتا مفندا.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la nne, mauti ambayo kwamba yatakuta wanadamu.
الموت قضية كتبها الله على العباد،
Mauti jambo kwamba Allah ameliandikia mwanadamu wote atakufa.
وها أنتم ذا تحتشدون لتصلوا على جنازة أو اثنتين،
Na hivi sasa tuseme tumekusanyika kusalia janaza mbili.
ونسأل الله أن يجعلهم من أهل الجنة، وأن يغفر لهم ويرحمهم، وأن يتغشاهم بواسع الرحمة.
Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wasamehe na awafunike rehema yake.
هذا أمر كتبه الله على العباد.
Hili ni jambo ambalo ameliandika kwa binadamu wote.
لكن هناك نوع من الموت في آخر الزمان سماه النبي الموت المجهز.
Sasa kuna sampuli ya mauti ambayo kwamba katika zama za mwisho wanaita ni mauti mujhiz.
ما هذا الموت المجهز؟
Ni gani mauti haya kwa mauti mujhiz?
ترون اليوم كيف انتشرت الأسلحة الفتاكة
Leo maona zimeenea kwa kwamba zaua kwa jumuiya
التي تحصد الناس،
ambapo kwamba zinamaliza watu kwa pamoja kuwaua,
وهذه ظاهرة من ظواهر الساعة وأشراطها.
na hii moja katika alama za Kiyama.
فقد جاء عن النبي
Mtume sallam amesema
أن من أشراط الساعة كثرة الهرج.
katika alama za Kiyama ni kuenea zaidi uuaji, watu kuuana sana.
قالوا: ما الهرج يا رسول الله؟
Kaulizwa nini maana haki ya Rasulullah,
فأشار بيده الموت والقتل، الموت والقتل.
akafanya ishara yake kusema mauti, mauti na kuuana, kuuawa.
هذه ظاهرة اليوم منتشرة.
Leo kama hii imeenea kila mahali ulimwenguni,
ومن ظواهر الموت المجهز
na katika sampuli ya mauti kama haya ya mauti mujlis
ما يصيب الأمم بسبب الأوبئة،
ni yanayopatikana katika jamii, kupatikana virus kuenea katika jamii na watu wakafa kwa virus kama hiyo,
وما يصيب الشعوب
na yanayopata jamii
بسبب الوقوع في بعض العلل السلوكية
kwa sababu ya makosa wanaopata katika tabia zao
التي تنشر الأمراض حينما لا ينضبط الإنسان في سلوكه ويمتنع عن المحرمات،
ambayo inaeneza maradhi pale anaposhinda mwanadamu kukontrol hisia zake na kuingia katika kufanya machafu na maradhi ambayo yanaenea kupitia machafu kama haya yanafanya,
فيصاب بالعلل والأمراض الخطيرة.
wakapatikana maradhi ambayo kwamba ya hatari.
وجزء من هذا الموت المجهز
Na katika sampuli pia ya mauti kama haya ambayo ni mauti
بسبب تعاطي الإنسان مع بعض الأصناف التي تتعلق بالاكتشافات واستخلاص الثروات مما يعود على البيئة بالتلوث،
katika sampuli ya mauti kama haya mujlis, kwa sababu binadamu hushughulika katika kumaini vitu na kufanya vitu katika mujtamaa wake kama ni silaha, kufanya kupunguza vitu ambapo factory hizi zikipatikana katika jamii husababisha side effect ya watu kufa katika mujtamaa kama ule, yaani kupatikana factory fulani ama jambo fulani linafanyika katika eneo kama lile, athari yake ikawa ni katika mujtamaa kama wale watu wakafa kwa sababu kama yale,
فينشر العلل والأمراض
ikawa sehemu kama hizo zinaongeza maradhi katika mujtamaa
ويهيئ بيئة خصبة للتلوث.
na yaandaa mazingira ambayo kwamba tayari kuharibika.
ومن ذلك ما نسهم فيه من غير وعي، ما نسهم فيه من غير وعي،
Na katika haya yote kwamba sisi tunashiriki bila kutambua,
مثل ترك المخلفات التي تلوث الطرقات أو تلوث المساكن أو ترك القذر حول البيوت.
na ingine ambapo sisi wenyewe tunaingia kwa msongo kwanza, kama mfano kutupa taka barabarani, kuziondoa taka katika nyumbani kwako, kutoa taka barabarani, ambapo baadaye kwa muda mrefu na kuja kuleta maradhi katika mujtamaa.
وهذا أمر قال عنه الرسول: نظفوا بيوتكم ولا تتركوا، نظفوا أفنية بيوتكم ولا تتركوها كأفنية يهود.
Tunasema watu wa hadithi, safisheni compound za nyumba zenu na msiziache uchafu kama kwa mtu ukiacha.
الإسلام دعا للنظافة الشخصية
Uislamu umehimiza watu kufanya personal hygiene
ولنظافة المكان وصيانة البيئة، فصار هذا أمر مما ينبغي أن ننظر فيه
na kufanya usafi wa mazingira na kuhifadhi mazingira. Ikawa hili ni jambo na kwamba tutakiwa sisi Waislamu tuangalie
لنوجد المعالجات التي تساهم في تحويل التعاطي مع المواد والمخلفات
tulete suluhisho katika mji wetu ambapo kwamba yatasaidia, ambapo kwamba itasaidia namna gani tutaweza kuhifadhi yale vitu tulivyomaliza kutumia nyumbani, tuzihifadhi vipi, na vitu vinavyokuwa nyumbani tutazihifadhi vipi, baada ya kurecycle kama vile, ili zisilete balaa katika mujtamaa,
إلى مادة نوجد لها الحل ونجنب المجتمع التلوث وسلبياتها.
na kwamba tutaweza kuleta suluhisho yake na tupate usalama katika mujtamaa isipate athari zake mbaya.
كأنه وقت خطبة يكفي. هذا ما تيسر أن نعرضه من خلال هذه المبادرات السبع، ونسأل الله أن يبارك إن شاء الله. بحول الله سأتناول الموضوع فيما بقي من وقت الخطبة.
Sema inshallah hii ndio tukusudia katika muda huu hapa chini tueleze hizi mubadara saba zilizobakia, inshallah taala tutazungumza katika hotuba ya juu inshallah taala.